Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni kwa uhakika. Nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Siku kadhaa baada ya Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM kupitisha jina la Askofu Josephat Gwajima kupeperusha bendera ya chama hicho katika jimbo la Kawe, Mwananchi Digital imefika katika Kanisa la Ufufuo na Uzima lililopo eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania ili kuona namna askofu huyo alivyopokelewa kwa mara ya kwanza kanisani hapo baada ya uteuzi. Hali ilikuwaje kanisani? Fuatana nasi.
Basi huku gorofani, mbona gorofani vipi? Ah, sawa. Sawa.
Sawa sawa. Basi kabla sijaendelea, na rafiki zangu kadha wa kadha ambao leo wametutembelea, ambao nitawatambulisha. Sawa sawa. Yeye anatokea kule Kinondoni. Yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sawa sawa. Kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi, yeye ndiye ameshinda kule Kinondoni, kwenye jimbo la Kinondoni, ili baadaye apeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi. Sawa sawa. Kwa akaniomba, askofu, leo nakuja kanisani kwako tumuombe Mungu pamoja na mimi niwasalimie watu. Jamani, nani angependa tusalimie jamani? Mheshimiwa Abbas Tarimba, karibu sana ndugu yangu. Karibu sana. Tumpigie makofi Abbas. Karibu sana. Karibu sana ndugu yangu. Karibu. Karibu, naweza kusimamia hapa. Karibu sana. Huyu ni pacha wangu. Niulize kwa nini? Uliza kwa nini? Hauoni tunafanana, unauliza kwa nini wewe uone? Tulikuwa wote kwenye bakery. Tuliwekwa kwenye bakery wakati tunapikwa. Mimi nikacheleweshwa kutolewa ndani, nikaungua ungua. Akatoka haraka. Hiyo ndio tofauti. Si ndio? Mimi nilicheleweshwa kwenye bakery, Mungu alikuwa si yuko wapi, malaika walichelewa. Sasa wakati wanatoa hivi imeshaungua tayari. Mwenzangu akatoka mapema. Lakini yeye ni amechaguliwa na Chama cha Mapinduzi kugombea kule Kinondoni. Na mimi pia nimechaguliwa kugombea kule Kawe. Sasa sote tuko jimbo la Kinondoni. Yeye yuko Kawe na mimi niko Kawe na yeye yuko Kinondoni. Tuko pacha wawili maana yake, si ndio? Wewe unajua maana yake. Sasa karibu sana mheshimiwa, karibu sana.
Tumtukuze Mungu kwa nguvu zetu zote. Mimi na askofu, bahati mbaya sana mimi ni mwanasiasa, nikipewa vitu kama hivi akili inanivurugika kidogo. Sitaki ni ile muda mrefu, nitatumia muda mchache sana. Kwanza kuwasalimu na kuwaambieni kwamba asanteni kwa kutupa mtu anayeitwa Askofu Gwajima. Asanteni nyinyi, lakini asanteni kwa Mungu vile vile. Mimi na askofu tunatoka Chama cha Mapinduzi. Tumejipambanua kwamba tunataka tuende tukatumikie watu. Tunataka twende tukawatumikie shida za watu, ili tukiondoka mimi na askofu tuache alama ambayo hata mtu kufikiria kuifikia iwe kazi kubwa sana.
Kweli.
Najua askofu anao uwezo huo na ataupata uwezo huo mkimsapoti nyie mliopo hapa na wenzenu, ndugu zenu, marafiki zenu walio nje ya hapa. Kila mmoja wenu akiwa na watu 10 tu ndugu zake, kwamba twendeni tukamsapoti Askofu Gwajima. Nina hakika sio swala la ushindi tunalolalamikia, tunataka ushindi wa kishindo. Hivyo nimekuja kuwasalimu na kuwapa salamu kwamba tuna sisi, mimi namsapoti sana askofu, niko naye, nitahangaika naye, na kuna siku nitakuja Ubungo, wapi, Kawe, nitahangaika naye ili Mungu kwa mapenzi yake aweze kutupatia ushindi wa kishindo. Na nyie ndugu zangu wengine mnaotoka Kinondoni, na najua mna marafiki kule, katusemeeni. Tusemeeni kwa wema, kwa sababu ajenda zetu sisi ni kutumikia watu. Full stop. Hatuna shida nyingine.
Kama ni chakula, alhamdulillah, Gwajima anakula, ana mahali pazuri pa kulala, ana gari nzuri ya kuendesha, hafati mshahara. Wengine mnanifahamu mimi sifati mshahara. Mimi nafata kwa kuwa Mungu ametujalia na sisi tuhangaikie binadamu wenzetu. Hivyo ndio salamu zangu nilizokuja nazo na sapoti ambayo tunaiomba Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake aweze kutujalia. Tunamuomba yeye kwa sababu hatuna kimbilio. Kimbilio ni kwake yeye. Wa dini yoyote tunamtaja yeye, nyie leo mtamtaja yeye. Mungu atusikie kilio chetu kwamba tunataka kwenda kutumikia watu, sio kupiga siasa. Hapana, tunakwenda kutumikia. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Baba Askofu, asante sana, asante sana.
Asante sana, asante sana. Asante sana Abbas. Tumpigie makofi makubwa Abbas. Unajua wale ambao hamfahamu Abbas, Abbas ana kampuni inayofanya betting. Betting zote tunazoziona hapa Dar es Salaam na Tanzania ndiyo kampuni yake. Sawa sawa eh? Kwa hiyo anaposema haendi kule kutafuta fedha, anazo. Sisi tunazo au hatuna? Kwa hiyo tunataka kuwasaidia watu. Kuna watu wengine wanaweza kusema Gwajima unaacha kuhubiri Injili unaenda kwenye siasa. Mwambie hatujaacha kuhubiri huduma, isipokuwa tunapanua. Tunapanua. Tunapanuaje? Tunawapa watu maji, tunawapa watu barabara, tunawapa watu umeme, tunawapa watu elimu, tunawapa watu hospitali. Muulize mtu, ni dhambi kuwapa watu hospitali? Unaona sasa? Kwa hiyo ni watu wale wale, kupanua huduma, uwape watu maji, uwape watu elimu, utunge sheria zitakazowapa watu mzigo mwepesi, bado tumo mle mle ndani. Na safari kitaele patachimbika hapo, hapo Kawe patachimbika hapo. Sisi huwa tunashindwa au hatujawahi kushindwa? Anayesema hatujawahi kushindwa simama aseme amen. Sawa sawa. Asante sana Mheshimiwa Abbas. Wale mlio Kinondoni, Abbas yuko kule. Wanaosema kule Kinondoni patachimbika, simama mseme amen. Sawa sawa. Na mimi nitakwenda huko Kinondoni kwa Abbas. Atakayepona basi akatoe sadaka kwa mizimu. Leo ni siku ya Jumapili kama unavyofahamu. Ni siku ya kumwabudu na kumshukuru Bwana. Kama sisi wa Kristo tunaompenda Yesu, ni siku nzuri na siku njema kwetu. Sawa sawa eh? Nataka kufundisha somo leo ambalo tutajifunza kama kwa dakika, kwa saa moja hivi. Somo hili linaitwa Kuna mtu nyuma ya tatizo lako. Hebu sema kuna mtu nyuma ya tatizo lako. Rudia tena. There's someone behind your problem. Kuna mtu nyuma ya tatizo lako. Dunia yote inafahamu kwamba matatizo ni ya asili. Na mtu anaweza kuambia kwamba matatizo yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mungu. Na kwamba ukiwa na tatizo unafundishwa uvumilie, utayashinda yote. Si ndio eh? Lakini ukweli wa kiroho ni kwamba kuna mtu nyuma ya kila tatizo, au kuna nguvu nyuma ya kila tatizo. There is so much power behind every problem. Tatizo unaloliona halijajianzisha lenyewe, lakini kuna nguvu iko nyuma ya tatizo. Nguvu hiyo ikiondoka, tatizo linaondoka. Nguvu hiyo isipoondoka, hata kama ungeombewa, hata kama ungetibiwa, hata kama ungeenda kwa mganga, hata kama ungeita washauri wa ndoa, huwezi kufanikiwa. There's so much power behind your problem. Nguvu iliyo nyuma ya tatizo, ama utasa, ama umaskini, ama kutokuzaa, ama failure, ama kushindwa, ama balaa, ama mikosi, whatever problem you face, kila tatizo unalokumbana nalo iko nguvu nyuma yake. Na unaweza kukumbana tatizo la kibiashara, Ukawatafuta washauri wa kibiashara, business consultants, watakuelezea vizuri, lakini kama ile nguvu haijaondoka, utafanya procedure zote za kibiashara, hautatoboa. Na kuna watu wenye uwezo wa kuituma hiyo nguvu ikakaa nyuma yako, kila unapotaka kupata ile nguvu iliyo nyuma yako inawafukuza waliokuletea.